Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nina furaha sana siku ya leo kukutana na wewe. Ni siku njema sana ambayo Bwana amefanya. Kwa hiyo siku ya leo tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa ili akapate kuweza kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, ninakaribisha wewe ambaye ni mtoto wa hii channel, umezoea kila wakati kuiangalia. Ninasema ninakupenda sana na ninakuombea sana Mungu akakuweze kukufanikisha na kukutana na haja ya moyo wako. Na pale ambapo unahitaji ushauri, pale ambapo unahitaji maombi, usisite kuwasiliana na mimi. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, ninaomba ukapate kusubscribe, ukabonyeze kitufe hapo kimeandikwa subscribe, ukawe mmoja wa subscriber wa hii channel kuisupport, lakini pia uweze kutoa maoni yako, lakini pia upate kushare clip hii pamoja na watu wengine, kama ni kwenye magrupu yako au ni sehemu yoyote ile, ukashare ili neno la Mungu watu wengine pia wakapate kulisikiliza na wakapate kuyaona mabadiliko katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaendelea basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako. Baba, ninakusihi Roho Mtakatifu nisaidie niweze kulifundisha neno lako kwa ujasiri na ukanipe mafunuo ili niweze kulifundisha neno lako vile ninavyotakiwa kufundisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaita damu ya Yesu ikapate kukuficha na kukufunika pale ulipo. Ninaita damu ya Yesu ikanyunyizwe mbele zako, kwenye masikio yako damu ya Yesu ikapite hadi kwenye masikio yako ya rohoni, damu ya Yesu ikapite ikafanye mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikafanye mabadiliko katika moyo wako, ukapate kulisikia neno na kulielewa na kulikubali katika jina la Yesu Kristo. Yeye Mungu hugeuza moyo wa mfalme kule apendapo. Ninaomba Roho Mtakatifu akageuze ule moyo wako kule ambapo yako mapenzi yake, ili uweze ukayafuate mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Kwa habari ya kile na lile maswali ambayo umekuwa unajiuliza sana, Roho Mtakatifu akakuonyeshe njia ya kuenenda. Maana Roho Mtakatifu anasema kwenye neno lake kwenye Yeremia, atakuonyesha njia, masikio yako yatasikia sauti ikisema na wewe, njia ni hii ifuate. Kwa hiyo ninakuombea leo Roho Mtakatifu akuambie njia ni hii ifuate, kwa sababu nimeona mtu unajiuliza maswali kwamba natakiwa kupita kwenye njia gani. Ninaomba Roho Mtakatifu akakuonyeshe njia ya kupita, kwamba njia ni hii hapa ifuate. Haleluya, haleluya. Ikiwa una udhaifu ndani ya moyo wako, una udhaifu kwenye mifupa yako, una udhaifu kwenye mwili wako, katika jina la Yesu ninakuombea ukapate kupokea uponyaji siku ya leo. Ninakuombea ukapate amani ipitayo akili zote katika huo moyo wako. Utakaposikia neno hili mpaka mwisho, amani ya Kristo ingie ndani yako, ukawe na ile amani. Unajua kuna amani ya Kristo ambayo you cannot describe to anybody. Ni amani ya Kristo ambayo huipati ukiangalia TV, huipati ukila chakula, huipati ukifanya sijui kitu gani, huipati ukifanya yote ambayo ya kibinadamu ambayo wanashauri, ila kuna amani ya Kristo ambayo inaingia moyoni mwako na unaifeel ndani yako kwamba kuna amani fulani ya Kristo you cannot explain. Hiyo ndio amani ambayo ninakuombea wewe unayenisikiliza sasa hivi, ingie ndani yako katika jina la Yesu. Ikiwa umeikosa hiyo amani, ninaomba katika jina la Yesu Kristo Mungu akapate kukupa amani katika jina la Yesu. Wewe ambaye uko katika maumivu, wewe ambaye unaumwa, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya uponyaji ikashuke juu yako hapo ulipo, nguvu ya uponyaji ikashuke juu yako hapo ulipo, mafuta ya uponyaji akashuke juu yako na ukawe mzima, ukapone, homa ikuachie, mafua yakuachie, kifua kikakuachie, kikohozi kikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Figo zako zikapate kukaa sawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo mawe kwenye hiyo kidney yakapate kuondoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Afya yako ikakae sawa, miguu yako ikakae sawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unayeumwa tumbo, tumbo likapate kuachia sasa na ukawe mzima, maumivu yakapate kuachia na kuondoka katika jina la Yesu. Vidonda vya tumbo kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru damu ya Yesu ingie katika tumbo lako ikakaushe kila vidonda na kuachia hilo tumbo na maumivu yakakate sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ukawe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Wewe unayemwamini Mungu kwa ajili ya kazi, naomba Mungu akapate kukuonekania kwa ajili ya kazi, akafanya jambo kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu, ukawa umeshapata kazi, ukawa umeshaingia kazini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya. Mungu ana siri kubwa sana kwako. Mungu ana siri kubwa sana kwako, na hiyo siri anatamani kuifunua kwako. Na ili Mungu aweze kuifunua siri ambayo iko anayo, anataka kukupa hiyo siri, ni lazima ujialaini na yeye, ni lazima ukae na yeye, ni lazima ujitenge na ujitenge, ujitakase, upate utakaso na kujitenga na yeye. Uwe ukae kumsikia kwa utulivu, kwa sababu ana siri anataka kukufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kuendelea, lakini Roho Mungu anazidi kuniambia vitu. Kwa hiyo kuna roho, kuna siri Roho Mtakatifu anayo kwa ajili yako. Unatakiwa kutulia, unatakiwa kutulia, namaanisha kwamba tafuta, kama wewe ni mfanyakazi, tafuta hata likizo ya wiki moja, lakini hiyo likizo ya wiki moja sio ukae nyumbani ukiosha vyombo na kujishughulisha na swala. Tafuta wiki moja ya kukaa na Mungu, kusoma Biblia, kushukuru, kuomba, kupiga nyimbo kama ni za sifa, uondoe distraction yoyote ya social media, ondoa distraction yoyote ya media mbalimbali kama TV na radio na vitabu vingine, lakini ukae ukisoma Biblia tu na kuabudu na kuomba na kukaa kwa utulivu. Achana kusikiliza hata kama hata mahubiri, achana nayo, sikilize mahubiri, achana kusikiliza sijui ni vitu gani. Kaa kabisa ukikaa ukimsikiliza Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na Mungu atakuonekania na ile siri ambayo iko Mungu anaenda kukuambia. Kuna vitu Mungu anaenda kukuambia. Usiwe unadeka, usijidekeze na kujionea huruma na kusema kwamba mimi sasa nisipoenda kazini bosi wangu atasemaje. Tafuta likizo siku 3 wiki moja. Sema hizi siku 3 wiki moja yani kuna jambo la maana zaidi ukakaa huo muda kuliko kwenda kufanya hivyo unavyoona unatakiwa kuvifanya, kwa sababu mafanikio yako na majibu yako yako hapo. Sijui kama tunaelewana kwamba utapata zaidi ukikaa kwenye uwepo wa Mungu kuliko kwenda kupata hicho unachotaka unakikimbilia kukipata. Sijui nazungumza na nani, lakini Roho wa Mungu akupe macho ya rohoni na masikio ya rabasata karamonda ya kataya korabashakataya raposa takaramukataya mandaya saya rakataya kolabasakataya manesa katamane ramandaya kata rabosakata ikala bakala ikala bakala kanamanda ya sakalaba ishamanda ya sakataya kesa ya manda, katika jina la Yesu Kristo. Tulia, umsikie Mungu anakuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo linasema, kwa nini nimesoma Biblia na sijabarikiwa? Nimesoma Biblia, Biblia inasema kwa kupigwa kwake nimepona, sijapona. Biblia inasema nitafunguliwa, sijafunguliwa. Biblia inasema amekuja kuponya vipofu, sijapona. Biblia imesema nikiomba chochote nitapewa, sijapewa. Sasa kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linafaa kwa mafundisho. Tukiangalia kwenye ile Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 na 17, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema. Kwa hiyo hilo ndio mpango mzima wa neno, kwamba neno la Mungu linatakiwa mimi linibadilishe. Neno la Mungu linatakiwa, lakini mimi nimelisoma sione mabadiliko. Kwamba unalisoma neno la Mungu sawa, unafundishwa kabisa neno la Mungu sawa, lakini huoni mabadiliko. Maisha yako yako vile vile, unafanya dhambi kama kawaida, una mahasira kama kawaida, una mudi kama kawaida, una umaskini unakutosha kama kawaida, hujaolewa kama kawaida, Hakuna badiliko. You are reading the word, yes. Unajifunza tena. Kuna watu fulani ambao huwa wanawakaribisha watu, njoo mjifunze Biblia, mjifunze Biblia, mtaenda mbinguni. Kwa hiyo wako wanakaa wanajifunza sana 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 sana. Kuna badiliko. Kuna badiliko katika maisha yako ya kiroho. Kuna badiliko katika maisha yako ya kimwili. Je, unajua kwamba wewe ni mtu wa rohoni zaidi kuliko hata ukiwa kama kuliko hata mwili unao? Unajijua kwamba ni mtu wa rohoni? Je, kuna mambo ya rohoni yanayotokea kwenye maisha yako? Je, kabla hujaanza kufanya jambo fulani, kabla hujaingia kwenye imani mpya, ulikuwaje? Na sasa hivi uko kwenye imani mpya, ukoje? Tunaongelea mtu wa rohoni kwanza kabla ya mtu wa mwilini, kwa sababu mambo ya imani yanahusisha rohoni na mwilini, lakini rohoni kunakuwa na asilimia kubwa. Sasa iwapo ulitoka kwenye imani fulani umeingia kwenye imani nyingine, kabla hujatoka kwenye hiyo imani, kabla hujaingia kwenye hiyo imani, ulikuwaje kwenye mambo ya rohoni na mambo ya mwilini? Na ulipoamua kutoka kwenye kuingia kwenye imani ulionayo, ukoje saizi? Una mabadiliko gani? Kwa asilimia ngapi? Kwa mabadiliko ya rohoni na mabadiliko ya mwilini. Are you sure you are in the right place? Are you sure you are doing the right thing? Ni maswali ambayo unajiuliza na unatakiwa uwe concern na maisha yako ya kiroho kuliko hata maisha yako ya kimwili. Yaani watu wako kwenye concern sana kwenye maisha yao ya kimwili. Kumbuka, mtu utakuta yuko careful sana anapopewa dawa hospitalini, kwamba nihakikishe ninafuata maelekezo ya daktari moja bara moja ili nisije nikapata matatizo. Lakini they are not careful about their spiritual life. Why are you not careful about your spiritual life? Kwa nini hauko makini kuhusu maisha yako ya kiroho? Kwamba na niwe makini sana kwenye maisha yangu ya kiroho. Nisirukeruke kila mahali kwa habari ya maisha yangu ya kiroho. Nisiendeende tu kila mahali kwa sababu ya maisha yangu ya kiroho. Niwe makini sana ili maisha yangu ya kiroho yakae vizuri. Kwa nini huko careful? Kuna mahali unaenda kuibiwa mambo yako yote ya rohoni kwa sababu shetani hapendi ulichobeba. Kuna mahali wanaenda kukuibia vitu vyako vyote, vile karama ambazo Mungu amekupa, unaenda kuibiwa kwa sababu karama Mungu anampa mtu kama zawadi na ziko rohoni. Na adui anaweza akachukua kile kwa sababu shetani yuko rohoni, anaweza akachukua cha rohoni na kumpa mtu mwingine. Anaweza akampa mtu kibali. Kibali ni kitu cha rohoni. Kibali ndicho ambacho kinakuja kukusaidia wewe katika mwili kupokea vitu vya mwilini. Kwa hiyo kile kibali chako ambacho kiko katika ulimwengu wa roho ambacho hukioni, kinapoibiwa, wewe ukapewa kibali kingine cha mtu mwingine, huwezi ukafanikiwa. Utafanikiwa kwa kile kibali chako. Yote hayo yanaonekana katika roho. Sasa how are you taking care of your spirit? Unaiangalia vipi roho yako kuliko hata mwili? Unatakiwa kuangalia roho yako na kuijali. Kujali mambo ya rohoni zaidi kuliko hata ya mwilini. Umeenda mahali, umerudi, au unaabudu, umehama, umeenda kuabudu mahali, lakini maisha yako ya kiroho yako chini. Sasa maisha ya kiroho ninamaanisha nini? Maisha ya kiroho ninamaanisha kwanza mahusiano yako na Mungu. Hujisikii tena kusoma neno, hujisikii tena kuomba. Wewe dhambi unaona ni ya kawaida. Yaani wewe kuongopa ni sawa, kuzini ni sawa, kuiba ni sawa, na watu wote ambao unawaona wanafanya hivyo, unawaona wanafanya sawa, na unatoa justification kwa nini waendelee kufanya hivyo. Wewe ujue umekufa kiroho, wala haupo na Yesu tena. Yaani roho wa Mungu haiko tena, kwa sababu roho wa Mungu ndio anayekusaidia wewe. Unapomkana anayekusaidia hawezi kukusaidia tena. Haleluya. Sijui ninaongea na nani, lakini ni jambo ambalo sikupanga kuongea, najua Roho Mtakatifu ameona leo usikie hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo be humble, using'ang'anie kuwa eneo kwa sababu tayari umewaaminisha watu hilo eneo. Be careful about your spirit. Your spirit also affect your physical life. Yani Mambo yako ya rohoni pia yanaathiri sana mambo yako ya mwilini. Kama unayajali sana mambo yako ya mwilini, unajijali sana kwamba uoge na uwe msafi. Ujijali sana katika roho kwamba uhakikishe wewe ni msafi rohoni. Kinywa chako kiongee mambo masafi. Kinywa chako kiogope kuongea matusi. Kinywa chako kiogope kuongea uchafu. Macho yako yaogope kuona uchafu. Macho yako yaogope kufanya mabaya. Miguu yako iogope kuendelea maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kila andiko linafaa katika yote. Lakini pia neno la Mungu linasema kwenye hilo Yohana 16:24 kwamba hata sasa mkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo tunapoomba furaha yetu inakuwa nini? Timilifu. Na hili ni neno, kumbuka. Sasa wewe umeisoma Biblia inasema hivi, lakini furaha yako haiko timilifu. Furaha yako haijatimia. Inamaanisha kwamba haujapewa kile ambacho unatakiwa kupewa. Hebu tuangalie hiyo Yohana 16 inasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa, furaha yenu iwe timilifu. Lakini haijatimia hiyo furaha yako, hujakipokea, maana ukikipokea ndio furaha yako inakuwa timilifu. Lakini pia wewe umekaa umechambua neno. Andiko au Biblia ipo katika namna mbili, kuna logos na lema. Rema, rema, R H E M A. Logos kwa Kiebrania ni, nimeiweka wapi logos? Ni andiko. Bwana Yesu asifiwe. Logos ni neno la Kigiriki linalomaanisha neno, akili, mantiki. Neno namaanisha andiko, mantiki fulani, akili. Kwa hiyo ni logos ni kile unachokisoma. Mfano kama andiko unalisoma. Na wengi wanajikuta wanasema wanatafakari neno, lakini actually wanasoma logos. Wanalisoma andiko, alafu wanalichambua lile andiko, wanaangalia maana. Yaani kama vile umeambiwa ufanye research. Unasoma alafu umeambiwa ufanye research ya labda unasoma masters mfano, unaambiwa ufanye research, alafu unapewa neno, hapo mwanzo kulikuwako neno. Ehe, haya, anza kulichambua. Unaanza kulichambua kwa kuangalia research za watu wengine, kwa kuangalia sijui hapo zamani ilikuwaje. Hiyo yote unafanya logos. Lakini neno la Mungu ni uvuvio wa Roho, lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Rema Kigiriki ni neno linalotokana na kitendo cha kusema neno ambalo limesemwa. Hili huja kulingana na current situation. Yaani rema ni neno ambalo linakuja pale pale kulingana na situation ulionayo. Kwa hiyo rema ni lile neno ambalo Roho wa Mungu ndio analidrop kwako saa ile. Kulingana na situation ulionao, maswali ulionayo, Roho Mtakatifu analisema pale. Kwa hiyo neno la Mungu tunapokuwa tunalisoma linatakiwa liwe rema kwetu ili liweze kutoa matokeo. Linatakiwa liwe rema. Kwa hiyo hata kama unaposati neno la Mungu kwamba kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, je, una saiti rema au logos? Hiyo kwa kupigwa kwake imetoka wapi? Je, ulikuwa katika maombi imekuja ndani yako ukaisema? Je, umejiandaa ndio kusema Zaburi? Unapoisema ile Zaburi, akili yako na matunda yako yako wapi? Moyo wako uko wapi? Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo neno la Mungu lile ambalo unalisoma na kulitafakari ni lazima liwe rema. Yaani Roho wa Mungu ndio awe wa kukufunulia neno unalolisoma au kile ambacho Roho wa Mungu. Mfano sasa hivi kuna vitu Mungu amenifunulia, na ukienda kwenye video zangu nyingine, Roho wa Mungu kuna vitu amenifunulia na litafakari neno kwa kadri Roho wa Mungu alivyofanya nini, alivyonifunulia. Ninaweza nikafanya research kwa kiasi kidogo sana labda 10%, lakini 90% namtegemea Roho Mtakatifu anionyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapolisoma sana unaposoma Biblia ukumbuke kwamba unamsoma Mungu, unamtaka kumjua Mungu. Unataka kumjua Mungu. Kwa hiyo hiyo ndo focus yako iwe. Usisome, yaani ukiona unasoma Biblia kama vile unasoma kitabu cha historia, rudia tena. Afu rudia tena. Alafu rudia tena. Afu muombe Roho Mtakatifu akufundishe. Unapokuwa na hiyo mentality, hata kama ni mimi ninafundisha neno la Mungu, ninafundisha hapa Biblia, nikifundisha visivyo, ndani mwako utajua kwamba hiki sicho, kwa sababu ni Roho wa Mungu anakufundisha. Alafu usiwe na maswali ya kibinadamu. Swali lolote unalojiuliza kwenye Biblia, jiulize kwa nini unajiuliza. Yaani unajiuliza ili iweje? Lazima ujiulize hivi, kwa nini ninajiuliza hili swali? Nikishajiuliza linanisaidia nini? Linanipeleka wapi? Linanifundisha nini? Na kwa nini nataka kulijua? Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukawa na maswali ambayo adui anataka kukupeleka kwenye majibu yake na sio majibu ya Mungu. Shetani pia anayajua maandiko, na ndio maana alipokuwa anaongea na Yesu alimwambia imeandikwa, imeandikwa. Kwa hiyo adui pia anaweza kukuletea andiko. Sasa wewe unatakiwa kujua ili andiko linatokana na Roho Mtakatifu au ni andiko ambalo adui amelileta kwangu, au ni andiko ambalo ni mtu tu ameamua kunipa. Kwa sababu mtu anaweza akaamua kukupa andiko likutie moyo. Unapita kwenye situation fulani, mtu akakupa andiko likutie moyo, ukalisoma. Lakini ukishalisoma halikupi amani. Au unapomsikiliza mtu hakupi amani. Unamsikiliza nabii fulani anatoa unabii fulani. Mimi jana kuna mtu alikuwa anatoa unabii jamani. Alivyo kwanza nilisikiliza nabii za aina mbili. Kuna nabii wa kwanza alivyotoa ule unabii sikupata nani yoyote ile ndani mwangu. Nilipata tu amani. Lakini nikamsikiliza tena nabii, kuna mtu mwingine naye anajiita na maana siku hizi kila mtu, watu wengi wanajiita manabii, kuna walioitwa, kuna wanaojiita, kuna ambao adui amewaita. Kwa hiyo nikawa namsikiliza, kuna vitu akawa anaviongea, alivyomaliza pale kuna namna amani ilikosekana ndani yangu na kukawa na maswali mengi ndani yangu. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo linavuviwa Roho Mtakatifu ambao amelisema kwenye current situation yako linakupa furaha, linakupa amani, afu alikupi maswali zaidi. Kwa sababu Mungu tayari amekupa jibu. Kwa nini uwe na maswali tena? Kwa nini uwe na maswali tena? Na Roho wa Mungu amekupa jibu. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo jambo lolote ambalo ni Roho wa Mungu halikupi tena kujiuliza uliza. Limekupa, umepata jibu ambalo sasa unatakiwa kwenda kulifanyia kazi hilo jibu alilokupa Mungu, au hicho kitu ambacho Mungu amesema na wewe kwamba sasa anza kukifanyia kazi. Kama una Roho wa Mungu ndani yako, utaanza kufanyia kazi. Neno la Mungu linasema tusimzimishe Roho. Kumzimisha Roho ni pamoja na kutokuamini kwamba tumepewa Roho Mtakatifu awe msaidizi kwetu. Yaani Mungu ametupa Roho wake awe msaidizi kwetu. Kwa sababu unapookoka na kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, roho yako inapatana na Mungu. Sasa inapopatana na Mungu, lazima roho yako iwe na connection nzuri na Roho wa Mungu na Roho Mtakatifu. Unapokata ile connection na kuona kama vile wewe hufai kuwa na huyo Roho Mtakatifu, umekana dhana nzima ya salvation na ya msalaba. Unapoona kwamba wewe hufai kuwa na huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu yuko kwa mtu mmoja special ambaye labda ana ufunuo ndo anafaa kukufunulia wewe na kukufundisha. Umeondoa dhana nzima ya grace, neema na tendo zima la msalaba. Maana katika msalaba ndio tumepata neema, lakini tumeitwa kuwa makuhani, na wote tuna kama makuhani inamaanisha kwamba Sasa hivi tunaweza tukaingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kutubu dhambi zetu, kuomba rehema kwa habari ya dhambi zetu, kuomba utakaso kwa habari ya dhambi zetu, kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi. Tunaruhusiwa kufanya hivyo pale ambapo una uhusiano na Mungu, pale ambapo una uhusiano mzuri na Mungu, unapata hiyo neema, unapata hiyo grace. Kwa hiyo kwa nini hupati? Ni kwa sababu kuna sababu nyingi za kwa nini hupati. Mimi sio kwamba nimepata kila kitu. Kuna sababu ya kwamba kuna vitu vitakuja kwa wakati wake. Kuna sababu ya kwamba kuna vifungo ambavyo bado hujajua ni wapi ambapo unatakiwa kufunguliwa, kodi ipi iondoke hapo ili wewe upate upenyo, bado unakuwa bado hujajua. Lakini kuna namna nyingine ambayo hupokei kwa sababu hutumii rema kwa ajili ya maombi yako. Unapokuwa mfano kwa watu ambao ni wanasheria, unapokuwa umeenda mahakamani kupresent kesi yako, ni lazima uwe na backup evidence. Lazima uwe na backup evidence ikimaanisha uwe na andiko, sheria inasema hivi na hivi, uwe na evidence ya vitu ambavyo vime incidents ambazo zimetokea zamani. Kwa hiyo unapoenda pia kwa Mungu lazima uwe na neno ambalo neno liwe rema, sio logos, sio la kusema tu, sio la kusema tu, lazima liwe rema. Kitu cha kwanza lazima uwe na previous evidence. Mungu alikufanyia nini hapo mwanzo? Ehe. Kwamba Mungu ulinifanyia moja mbili tatu, kwa hiyo nakuamini hata katika hili utaenda kulifanya. Una evidence ya kwako, una ushahidi wa kwako, una ushuhuda wa kwako, uko ushuhuda wa watu wengine kwamba kuna fulani alishuhudia alifanya hivi na hivi na hivi. Una ushuhuda wa watu wengine, uko ushuhuda kwenye Biblia kwamba Mungu Esther ilikuwa hivi na hivi akapata kibali kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na yote hayo unayoyanarrate na kuyasema, unayasema katika roho, linakuwa rema kwako, linakuwa ni current situation kwako, kwamba linakuwa ni neno ambalo linatoka saa hiyo na linataka kufanya kazi saa hiyo kwa habari ya kile unacholituma. Rema ni kwa mfano Mungu alivyosema iwe nuru, ikawa nuru hapo hapo, hiyo ni rema. Ikawe hivi, hiyo inakuwa hapo, kwa sababu rema inakuja na nguvu ya Mungu, inakuja na utisho, kutofauti na logos ambavyo unalisoma Biblia kama research, kama academic research, haiwezi kukuletea matokeo kwa sababu unasoma Biblia kama academic research, na unaweza ukapata meaning kulingana na academician anavyokupa instruction, au ukapata meaning kutokana na vitabu vilivyopita vinavyokupa instruction, au AI anavyokupa instruction, kwa sababu AI naye anatoa kwenye vitu vya watu afu, Na siamini sana AI kama ni Roho Mtakatifu. AI sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu katika kulijua na kulisoma neno la Mungu ili neno la Mungu liweze kutupa matokeo. Kwa hiyo unapokuwa unasoma neno la Mungu, akili yako, roho yako iwe pale, na umuombe Roho Mtakatifu akufundishe. Ukiona uelewe, rudia tena na kuomba Roho wa Mungu, naomba unifundishe sasa hivi. Mimi ninaondoa kila kitu ninachokijua kuhusu neno la Mungu. Ninaondoa kila kitu ninachokijua kuhusu huu mstari. Roho Mtakatifu naomba unifunulie. Alafu uwe humble kupokea majibu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu sasa Roho Mungu amekupa jibu. Akishakupa jibu na bado unalikataa. Yaani kuna watu ni wabishi hadi kwa Mungu. Yaani wanabishana hadi na Mungu aisee. Sasa unatakiwa wewe, Roho wa Mungu kama amekufunulia kwa habari ya jambo fulani, umeshalielewa, basi ujue umelielewa hivyo, Roho wa Mungu ndo kakufunulia hivyo. Neno la Mungu, kuna watu wanaisoma Biblia kwa habari ya doctrine mbalimbali za mwanamke kuto kufunika kichwa, mwanamke kuto kufundisha, mwanamke kuto. Sasa hizo doctrine unazo wewe ambazo umeshajengewa toka ukiwa mdogo zimeingia kwenye imani yako. Sasa kuna vitu vingine unavisikia huku pembeni. Kwa nini usikae ukamuuliza Roho Mtakatifu, naomba unifunulie kwa habari ya hiki? Kwa nini usikae ukamuuliza Roho Mtakatifu, nifunulie kwa ajili ya hiki? Mimi nakumbuka kuna siku nilivyokuwa nasikia kwa habari ya unakuta kwenye mitandao wanasema mwanamke hawezi kuwa mchungaji, mwanamke hawezi kuwa mchungaji, mwanamke hawezi kukaa katika madhabahu, mwanamke hawezi kufundisha. Unaona kwenye mitandao kila mahali watu wanazungumza. Nikasema hivi kweli mimi nisije nikawa sifanyi kitu sahihi? Yaani lazima ujiulize. Yaani inakujia lazima. Roho pale pale nilivyokuwa naanza kujiuliza, Roho Mtakatifu akaanza kunikumbusha pale pale kwamba ukianza kuniuliza tena unanidoubt. Yaani unanidoubt mimi kwamba sikuongea na wewe sahihi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaanza mimi sijaanza tu kuanza kufundisha kama hivi eti kwamba najisikia tu nionekanage kwenye YouTube. Nafanya kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu tayari ameshazungumza na mimi. Mungu tayari ameshasema na mimi. Kwa hiyo Mungu akawa anaanza kunikumbusha kwa habari ya mambo aliyosema na mimi. Na Mungu asemagi mara moja, eti akasema mara moja tu hii ukakimbia hicho kibendera kwamba umekutana na nabii mmoja tu akwambia wewe mwenzetu ulikuwa unafanya kazi zako kazi TRA. Eh? Au ulikuwa unafanya zako kazi sijui uko kwenye ofisi fulani ya serikali. Anakuja nabii mmoja tu anakwambia wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unatoka kwa mchungaji. Unakurupuka hapo hapo, unamwaga manyanga, unaacha kazi, unafanya nini wewe huyo? Eh? Mungu sio hivyo. Hasemi mara moja, na akisema na wewe kupitia kwa manabii, Mungu ni lazima atakuwa alishasema na wewe kabla, wewe binafsi, aidha kwa ndoto, kwa maono au katika maombi, au ndani yako umesikia tayari Mungu kasema na wewe. Kwa hiyo kuwa confident kwa kile ambacho Mungu ameshasema na wewe. Ukumbuke yale ambayo Mungu amesema na wewe. Hizi zingine zinakuja kelele. Hizi zingine zinakuja ni nini? Ni kelele. Tuko nyakati za mwisho ambapo sasa neno pia linapingwa. Tuko nyakati za mwisho. Kwa hiyo kile ambacho unakiona, Roho wa Mungu akufunulie ujue kwamba okay, Roho wanasema mtu asifanye hivi, anasema mtu asifanye. Roho wa Mungu akufunulie zaidi. Achana na malumbano na kukaa kwenye meza za malumbano. Ila acha Roho wa Mungu aseme na wewe kwa habari ya jambo fulani ambalo unalisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi hiyo pia ishawahi kunitokea. Na unaweza ukakata tamaa ukiyasikia mambo kwenye mitandao. Roho wa Mungu nikawa nataka niseme, nikawa nataka nifunge. Niingie kwenye mfungo labda wa maombi, afu nimuulize tena Mungu kwa habari ya calling. Pale pale nilipokuwa nataka nawaza, pale pale nilipokuwa nawaza, pale pale Roho Mtakatifu akanikumbusha na akaniambia you are going to doubt me. Kwa sababu ameshaongea na mimi na sio mara moja, mara mbili. Kwa nini nianze hata kudoubt kwamba kweli kweli mwanamke hataki kuwa mchungaji? Wakati tayari Mungu ashasema na wewe, kashakupa calling yako ya kwanza, ameshakwambia wewe nataka unitumikie kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Kwa hiyo hutakiwi kusikiliza sauti tena za nje. Yale ni maoni yao na ni vile ambavyo wao. Kuna wakati kuna wengine Mungu huwa anasema nao ni watumishi tu kwenye huduma zao, Mungu anawaambia wasichukue wanawake kwa sababu fulani. Mungu hakuna sababu zake, inawezekana mtumishi ana udhaifu pia. Kwa hiyo anaambiwa yeye hatakiwi kucoach wanawake. Sababu Mungu anamjua, atacontaminate kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo sasa isiwe kama ndio doctrine kwa kila mtu kufanya hivyo. Nimesikia kuisema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapolisoma neno la Mungu, tuwe na ile rema, tusome kama rema, ndio linaleta matokeo kwetu. Ndio linatupa matokeo pale tunapokuwa tukilisoma. Tunakuwa kiroho tukijua neno ambalo ni rema, linakuwa linatufanya tuweze kukua kiroho. Kwa hiyo tunatakiwa kulisoma neno katika imani, tunatakiwa kulisoma neno katika kuamini, tunatakiwa kulisoma neno kwamba kana kwamba linaishi saa ile na sio kwamba ni la jana au la mwaka 1900 BC, ni neno unalolisoma sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo unaweza ukapokea kwa habari ya kile ambacho unataka kukipata. Na utaanza kujiuliza, mimi sijabarikiwa, mimi sijapata, mimi sijapokea, kwa sababu neno la Mungu ndio basic yetu.
Kulijua neno la Mungu ndio basic. Na kama kulijua neno la Mungu ndio basic, hilo neno la Mungu unaolijua ni lipi? Unalijua neno ambalo ni logos, ambalo ni neno tu la kujifunza kama research, au unasoma rema kwa uongozi wa Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kupata kile ambacho ni current situation. Unakisoma na pale pale kile Roho Mungu anazungumza na wewe hapo hapo. Hicho ndio kinacholeta matokeo kwako. Kwa hiyo tafuta sana hiyo kuliko kutafuta kile ambacho unakuwa mtu anaku. Ni nzuri mfano watu wanapoenda kwenye theology, kwenye theology wanapokuwa wanasoma, vingi vinakuwa ni logos. Unless Roho Mtakatifu akawa anazungumza. Mfano mimi sehemu ambayo nilikuwa nasoma theolojia, mwalimu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana Roho Mtakatifu ndio azungumze na watu. Kwa hiyo kabla mjaanza mnakuwa na maombi na yeye anakuwa amemkaribisha Roho wa Mungu kwa ajili ya kusema na watu. Kwa hiyo pale hata kama mnasoma theolojia mnaweza mkajikuta ndio mnasoma tu kile kilichoandikwa na kama mwongozo, lakini Roho wa Mungu anachukua nafasi zaidi kuwafundisha, kiasi ambacho mkitoka pale mnakuwa mmepikwa kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mmepata hiyo elimu ya kwao ambayo imekwisha andikwa, lakini kuna vitu fulani vingine mmevipata vya ziada kwa sababu mmemwalika Roho Mtakatifu kwenye hiyo hiyo theology ambayo mnaisoma. Kwa hiyo depends unasoma wapi. Mnasoma wapi? Roho Mtakatifu anachukua nafasi au inachukua nafasi kilichoandikwa kimeandikwa. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nilikuwa leo Roho wa Mungu alikuwa anataka niseme na wewe. Na Mungu akubariki sana kwa kuwa na kuchukua muda wa kunisikiliza na kunisikiliza tena. Ninakukaribisha tena siku nyingine upate kulisikiliza neno la Mungu. Una maswali niulize, una uhitaji niambie. Na Mungu akubariki sana. Ikiwa hujaokoka, hujampokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, itakuwa ni ngumu sana wewe neno la Mungu kukuletea matokeo, kwa sababu utakuwa unalipinga vile vile. Unalipinga kwa sababu unalisoma kulingana na akili yako na sio Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo Roho hayuko ndani yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mahusiano ya karibu na Mungu, ndipo uta nani. Kwenye kuokoka, unaweza wewe mwenyewe ukaokoka hata chumbani tu. Kuokoka ni kutubu. Yaani pale unapotubu dhambi zako zote, kuamua kwamba sasa mimi ninageuka, unaacha dhambi zako. Lakini unapokuwa unaongozwa na mtu ni kwamba umechukua uamuzi tayari. Kwa hiyo ile inakupa kama kitu fulani kwamba tayari nimechukua ule uamuzi. Kumbuka watu wengi huwa wanatubu kwenye liturujia. Kuna mahali, kuna dini ambazo huwa kila Jumapili lazima waseme liturujia ya toba, na kuna watu ambao wanaisoma ile liturujia wala hawajui kama wanatubu. Hapo ndo unaelewa maana yake kwamba mtu anaisoma liturujia kwamba mimi nimekosa dhambi zangu zote za kuwaza, kunena, kutenda, anasema vizuri sana. Lakini wakati huo anazungumza anamwaza mchepuko na namna watakavyotoka hapo, akitoka hapo ataenda wapi. Hapo hapo anapozungumza anaanza kuwaza namna gani kuna watu ambao wanatakiwa wampe rushwa kesho ili aweze kuwafanyia kazi yao. Hapo hapo anapotubu anaanza kufikiria kwa namna ambavyo ataenda kumdanganya mtu fulani ili mambo yake yafanikiwe. Hapo hapo anapokuwa anaanza kufikiria ni namna, yani kwa hiyo haiko hivyo toba. Toba ya kweli ni ule uamuzi. Ndio maana tunakuongoza sala. Tukikuongoza sala inaonyesha umechukua uamuzi. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo kama leo una uamuzi wa kuokoka, unasema nataka kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninaomba useme sala hii. Sema Bwana Yesu. Funga macho na useme, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Ninaamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ulikuja duniani ukateswa msalabani, ukafa na ukafufuka siku ya tatu, na sasa uko mbinguni. Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu kweli. Ninaamini ya kwamba wewe ni unasamehe dhambi. Ninaomba leo unisamehe dhambi zangu zote. Nipe Roho wako Mtakatifu aniwezeshe kuishinda dhambi na kuniongoza. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu amekusamehe dhambi zako zote. Yaani ulivyosema hii sala na kuamini, dhambi zako zote zimefanya nini?
Zimesamehewa. Hata ile ambayo ulikuwa umeifanya a minute ago, Mungu ameisamehe. Kwa hiyo anza kuishi maisha mapya ukijua kwamba nimesamehewa dhambi zangu zote. Yawezekana kuna uovu umefanyika kwa babu zako na hayo ni mengine utaelewa baadaye, lakini dhambi zako ulizotenda wewe zimefutwa zote. Kama uliua, Mungu haoni wala haihesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anza kuishi maisha mapya na Mungu. Soma Biblia na kuielewa na kuomba Roho Mungu akufunulie. Uwe mara nyingi kwenye hii channel kwa ajili ya kujifunza, utapata mambo mengi zaidi. Tafuta kanisa ambalo linaamini kuhusu wokovu na linafundisha neno la Mungu. Sikwambii ukatafute kanisa ambalo linafanya commotions nyingi sana, ambazo zinafanya miujiza mingi sana, na kushauri sana usiende kanisa ambalo linafanya miujiza sana na commotion nyingi sana. Hautakuwa kiroho, utakuwa baby. Ndio nakwambia, tafuta kanisa ambalo linafundisha neno la Mungu, kanisa ambalo watakuwa wanakufundisha neno la Mungu. Ndio utaombewa, lakini msingi utakuwa kwenye kufundishwa. Kwa hiyo tafuta kanisa ambalo utakuwa unafundishwa. Huna kanisa ambalo unafundishwa, jiunge kwenye fellowship mbalimbali ambazo utakuwa unafundishwa neno la Mungu. Kaa sana kwenye hii channel, pia utajifunza neno la Mungu. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana. Shalom, shalom.